Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hii inaboa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, hatutochoka kushukuru, maana Biblia inatuambia shukuru kwa kila jambo.
Kwa kila jambo.
Ukipewa nafasi ya kuimbisha, shukuru. Ukipewa nafasi ya kusimamia, shukuru. Hata nafasi ya kuhubiri, shukuru Mungu. Lakini wengi hawanaga kawaida kushukuru. Wengi wakiwaambia utasimamia, ndo mtu anakasirika, na wengine kusema sitaweza, na wengine kutumia kauli ambayo inasema eti unakuwa nionea sana mkanisa. Lakini tushukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua Biblia yako tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Petro wa pili, ile sura yake ya 3 na mstari wake wa 9 inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali vumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Tunarudilia Petro wa pili sura ya 3 na mstari wa 9. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali vumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mama yake Aishiba ulo aombe Mungu.
Mwami baba tukutambo kujendelea baba na Yesu mukana kukosa na kumbongine watongine byanya ambe itumbele abe eno ebulamu eno esitoche mbingu eno elombele nenu obe mwana tata tombe obe magogo kike engo yanasabula bobe bakala tongisemba ntema wa mana mbochi mwalimu asale mwingine amikete Yesu Kristo ewabe sikika nduna awe isabu mkusa alembe abe nangena chabe tata atukotelete eno esango nabe chubuungwa tata tokangole makoma ntema mbaka mamwe kama mokolula alembe abe nangena chobe tata aselo mbuchukene eto mulima kunyama Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, nafikiri mahubiri ni mazuri sana kama mtu yuko na karatasi yake na kalamu yuko naandika. Maana mtu kuandika mahubiri huwa anamsaidia hata siku moja akipewa huduma naye ana ya hubiri naye yamsaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wengi hawana hiyo kawaida na sio vizuri. Tukue na kawaida ya kuandika mahubiri ndo sawa, ili awe natusaidia. Ndiyo, tumeshasoma kitabu chetu. Mpango wa Mungu ni sisi tufike mbinguni. Mpango wa Mungu ni kwamba kila mtu afike mbinguni. Mpango wa Mungu ni kwamba kila mtu akanyage kwenye zile barabara za dhahabu mbinguni. Mpango wa Mungu ni kwamba asionekane binadamu amepotea. Kama hiki kitabu kinachotushauria hapa, asionekane mtu amepotea. Kupotea kwako binadamu ni hasara kubwa kwa Mungu. Kupotea kwako ni hasara kubwa kwa Mungu. Maana Mungu hapendi mtu yeyote ule apotee, bali ufikiria toba. Maana amepigwa mijeledi kwa sababu yetu si wanadamu tupate wokovu. Alikubali kudharauliwa kwa sababu yetu, akatemewa mate, Lakini binadamu kwa mula huu hawajui hivyo. Na leo tutaangalia mambo matatu ambayo yanaweza kumfanya binadamu kupotea. Ni mengi sana, mengi sana ambayo yanamfanya binadamu kupotea, lakini leo mimi hapa nina matatu. Ya kwanza tutaangalia ujinga. Hiyo itakuwa ni sababu ya kwanza. Ya pili tunaangalia upumbavu. Na ya tatu tunaangalia sababu ya kujua mema halafu huyatendei kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudilia. Ya kwanza tutaona ni ujinga, sababu. Ya pili tutaona ni upumbavu. Na ya tatu tunaona ile kujua mema alafu au yatendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi hatutokawia, tutakwenda na haya maswala taratibu mpaka tutamaliza. Muda wetu bado ungali na tuko huru, hatuendi makazini leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, tuanze na neno letu la kwanza ambalo nasema ujinga. Tumekuja kuona ujinga ni moja ya tabia ambayo inaweza ikamfanya binadamu apotee. Msomaji wangu, mwalimu wa kwaya, tusomee Mithali 14 kwa 15.
Tunasoma Mithali 14 mstari ule wa 15.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, mjinga huamini kila neno,
Mjinga huamini kila neno,
bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mjinga akisikia neno huwa anafanyia kazi tu. Mjinga akikuta sehemu kuna ugomvi, yeye anasikiliza ule ugomvi, anaupamia, unakuwa wa kwake. Mjinga kila ambacho atakiona kwa watu, yeye anatendea kazi, anafanya. Mjinga huamini kila neno. Hata wakikwambia kuiba ni sawa, kwa sababu wewe ni mjinga utaamini. Hata ukikwambia Biblia Mungu inasema inaruhusu mtu kuoa mke mmoja, lakini utakaposikia mwingine anasema hata ukichukua wawili, kwa sababu wewe ni mjinga unaamini. Ujinga ni sababu ya kwanza ambayo itafanya wengi wapotee. Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Mjinga kila kitu ambacho anakiona anakitendea kazi. Mjinga anaelewa leo ni siku ya kumwabudu Mungu, lakini utamwona yuko huko anazurazurura tu. Anajua leo Jumapili tunakuwa na masaa matatu tu ya kumwabudu Mungu, lakini hautomwona anashiriki kwenye ibada. Mjinga. Bwana wetu aturumie.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo itatuma watu wengi wapotee, ni ujinga. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana mwaendavyo. Mwenye busara hukaa chini kwanza na tafakari, ili jambo ni nzuri au baya. Lakini mjinga kitu ambacho takiongea hapa, yeye tayari huko Ameshakiwasha moto huko. Amesema hivi, amesema hivi. Huo ni ujinga. Kwa hiyo hii ni tabia ya kwanza ambayo itafanya watu wengi wapotee. Tumesema kupotea kwako binadamu ni hasara kubwa kwa Mungu. Maana gharama ambayo ameifanya ya kuja kutukomboa sisi wanadamu, hakuna mtu ambaye anaweza akaiweza hapa. Mateso ya Yesu hakuna binadamu ambaye anaweza akavumilia. Ule msalaba ambao Yesu aliwekwa mgongoni, nafikiri angekuwa wewe ubebe hapo ufikishe kambini kwetu Nyarugusu, hata kufika hapo huwezi ukafika nao. Ni mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo hayo yote aliyafanya ili sisi tukombolewe. Lakini tukija kuangalia sisi ambao tumekombolewa, matendo yetu ambayo tunayafanya hayampendezi Mungu. Bwana aturumie.
Amen.
Tuwe na matendo mazuri ya kumfurahisha Mungu. Tusiitwe wajinga, hapana. Tusiamini kila neno. Mtu akisema hapa, mfano mtu akisema huku kuna kanisa ambalo nasema mtu akija huku kuna mafundisho mazuri sana. Kwa sababu ni mjinga unaamini unaenda. Unatoka hapa kanisani unaenda huko. Sasa sio vizuri. Hata wakuletea matangazo na usema tumefungua kanisa huku na ile kanisa tunahitaji wahudumu na tunahitaji Wakristo. Wewe kwa busara zako unaamini yale maneno. Tunaambiwa siku za mwisho mafundisho yatakuwa ni mengi sana. Manabii wa uongo watajaa ulimwenguni mzima na watapotosha watu wengi sana. Na kweli ya neno la Mungu ndio ile hapa. Humu ndo kuna ukweli. Ina maana kama kutakuwa hiki dabu ya hiki ni kingine cha kupotosha watu. Bwana Yesu aturumie. Tusiwe tunaamini maneno ya kuambiwa ambiwa na watu. Ukisikia neno kuwa na busara. Ndio Biblia inasema hapa. Bali mwenye busara huangalia aendavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuachane na masuala ya kusikia maneno ambayo yatatupeleka motoni. Hilo ni neno la kwanza. Tunaangalia sababu ya pili. Sababu ya pili tumesema ni upumbavu. Upumbavu nao ni sababu ya pili ambayo itamfanya mwanadamu apotee. Sasa wewe ukiambia wewe ni mpumbavu unaanza kukasirika. Ukiambia wewe ni mjinga unatamani kunishika hata kunguo nichape. Wewe ni mjinga. Hauelewi. Tunaangalia swala la pili, upumbavu. Mwalimu, soma Mathayo. Soma Mathayo sura yake ya 7 na mstari wa 24 kuendelea.
Mathayo sura ile ya 7 24.
Ndiyo.
Tunasoma Mathayo sura ya 7, tunaanza mstari ule wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Kila asikiaye maneno yangu,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
ndiyo, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile
mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke,
isianguke, kwa maana misingi yake imekuwa juu ya mwamba.
kwa maana misingi yake imekuwa juu ya wapi? Endelea baba.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu
Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu
atalinganishwa. Kiswahili changu kinasema atalinganishwa.
Hapo panasemaje?
Atafananishwa na mtu mpumbavu
Atafananishwa na mtu mpumbavu aliye
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri munaelewa masuala ya kujenga chini ya mchanga. Mchanga ni mambo ya dunia hii na mwamba ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiwekeza mambo yako hapa chini ya mchanga, mvua itakuja na mchanga kwa maji, yeye inawaka tu ni kuporomosha tu. Mwamba ni Yesu Kristo, mchanga ni mambo ya dunia hii. Sasa tumeambiwa hapa, mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga akafikiri yeye ni mwamba sana. Mvua ilipokuja huko nyumba ilianguka. Sasa hayo yote tunayosema kwa sababu tunapowekeza mambo yetu kwa Mungu, basi yatakuwa na faida kwetu. Tunapotoa sadaka hapa, tusifikiri kwamba tunapoteza, hapana. Tunavusha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwekeze mambo yetu kwa Mungu. Kumsaidia mtu ambaye hajiwezi ni vizuri sana, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tuvushe mambo yetu kwa Mungu. Tusilinganishe na huyo ambaye alijenga nyumba yake chini ya mchanga na tukasikia mvua ilivyokuja ilivyobeba nyumba yake. Mwamba ni Yesu Kristo. Ina maana vitu vyetu vyote tuviwekeze kwa Mungu. Ndio Biblia inatuambia. Tusiwe na kaida kuwekeza hapa. Mpumbavu anaelewa hii ni njia nzuri yenye kupita. Anaelewa. Lakini utakuta anavyovifanya sasa ni vya kitofauti sana. Mpumbavu hata akisikia leo tumetangaza wiki ijayo hakutaingia, hatutakuwa na huduma hapa kanisani, tutabaki manyumbani. Mpumbavu atacheka kwanza. Nilikuwa na rendezvous kwenda sehemu, nimefurahi sana. Mpumbavu. Kwa hiyo tusilinganishe na watu hawa. Na tusikuwe tunajiwekea majina ya kuitwa hawa kama watu ambao wana akili sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumeeleza sababu ya kwanza ni kufanya nini? Ni mjinga. Na tukaeleza maana ya kupotea. Na vile imesema mtu yeyote yule asiweze kupotea, bali ufikiria nini? Toba. Wengi watapotea kwa mambo madogo sana. Wengi watapotea kwa vitu vingi vya kudanganywa. Wengi watapotezwa sana kwa miujiza ya ambayo sio ya halali. Kwa sababu wewe mama umehangaika na ugonjwa wako hauponi. Sasa unaanza kutafuta mtu ambaye fasta fasta unakuwa kwa vizuri, unadanganywa. Sasa tuwe na kawaida ya kusikiliza siku za mwisho. Mtu akiongea siku za mwisho zitakuwa hivi, sikia uoga kwanza. Ukiongea siku za mwisho itakuwa hivi, dunia mzima itajaa maji, sikia uoga kwanza. Ile roho ya uoga ingie ndani yako. Hivi kweli kabisa mimi nitakufa? Hivi siku za mwisho maji yakijaa au tukiunguzwa na moto, lazima atakufa. Tu ile roho ya uoga tukue nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tusiamini mtu akiongea tu unaamini, njooni kwangu ninaweza kuponya magonjwa. Hiyo ni pepo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Tumesema ni upumbavu.
Wewe Mkristo unajua kwamba ikifika siku kama ya leo ya Jumapili, si tunajua leo ndio siku ya kumwabudu Mungu.
Ndiyo.
Mkristo kama Mkristo unajua leo ni siku maalum ya kumwabudu Mungu. Lakini Mkristo utamuona yuko njiani na zurura zurura huko. Ndio mwambie wengine wanaanza kwa hata kudanganya. Au kwenda kanisani kwa sababu gani? Anajifikiria atadanganya nini? Nilifua shorts zangu jana zikukauka. Yaani tu anachelewa kanisani kwa sababu ya shorts zikukauka. Sasa ni mambo ya aibu Mkristo. Unaelewa kwamba siku ya sita tunakuwa na ibada hapa la maombi. Mkristo. Lakini hautamuona Mkristo hapa. Wengi sana tumepewa na vitu vingi sana vya kidunia. Sasa tusilinganishe na wapumbavu, hapana. Na sisi ni Wakristo. Tufanye mema kwa mema. Sio tunakutana hapa kwa maombi siku ya kila siku tunatangaza kuna maombi, kuna maombi, hivi na watu wakutane. Tunajua maombi ni silaha kwa Mkristo. Wengi hawajui hivyo. Maombi ni silaha kwa Mkristo. Maana shetani akiwa anasikia sikia kila siku unataja jina la Yesu, hata kunyemelea hata kwa maisha yako. Hata ukilala ukimtaja Yesu, shetani huwa anasikiliza hivi. Kumuongelewa jina la ajabu, situingie hapo. Kwa hiyo tushirikiane kwa kumwomba Mungu. Hili ni kanisa letu na linaongozwa na huduma ambazo zinahitajika tu, tunamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mahitaji ambayo kanisa yanahitaji, sisi wote tukue kwenye magoti tumuombe Mungu. Lakini wengi sana hawana ile kiu ya kusema, labda tunaweza tukasema eti tufunge hata mfungo. Kwanza siku ya sita au kwa hata ni mfungo. Ni masaa mawili tunamaliza. Tumuombe Mungu atutoe kwenye uvivu ambao tunao wa kumuomba Mungu. Ni uvivu. Mkutano kwa hapa kwetu, na kwa maneno yetu hatutauweza. Tunafanya wote kwa utukufu wa Mungu. Na lazima tuwe tunamwambia Mungu, mkutano umefika, lazima wote tukue kwenye magoti tumuombe Mungu. Sisi ndio wenyeji hapa. Sisi hapa ndio wenyeji. Wale wengine wa Methodist watakuwa hapa kutuangalia sisi, watakuwa hivi. Tuone watakachokifanya. Kanisa zingine za jirani hapa zitakuwa zinatuangalia hivi. Ehe, tuone kwanza. Sina wamealikwa, wanakuja kuhudhuria mkutano. Sasa ndio tunakuta sisi hatu kwenye maadili mazuri. Sisi ndio wa kwanza kuchelewa kwenye maombi, tunashindwa kumwambia Mungu mkutano umefika, lazima tusaidie. Ni vibaya sana. Upumbavu sio vizuri. Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Twende na sababu yetu ya tatu inayosema kuyajua mema na usiyafanyie kazi. Ile tu kuyajua mema, kuyajua tu mema au yatendee kazi. Msomaji wetu tusome Yakobo sura 4 na mstari wa 17. Yakobo sura 4 na mstari wa 17.
Tunasoma waraka wa Yakobo sura ile ya 4 na mstari wake wa 17.
Ndiyo.
Basi yeye ajuaye kutenda mema
Yeye ajuaye kutenda mema
wala hayatendi,
wala hayatendi,
kwake huyo ni dhambi.
kwake huyo ni dhambi. Rudilia tena baba.
Basi yeye ajuaye kutenda mema
Basi yeye ajuaye kutenda mema
wala hayatendi,
na wala hayatendi,
kwake huyo ni dhambi.
kwake huyo ni dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kutenda wema ni dhambi. Kutenda wema ni sawa, lakini au yatendei kazi ni dhambi kubwa. Mkristo anahangaika na usafiri hapo. Mnipeleke kanisani. Unajistarehe na gari yako tu. Na unajua ni wema kwenda kumchukua, ni dhambi. Dhambi kubwa. Ile kuyajua mema tu. Unajua kumsaidia mtu huyu hana kitu chochote. Lakini unajua kumsaidia utakuwa umefanya wema, lakini hautendi kazi, ni dhambi kubwa. Kwa Kristo tuko wapi? Bwana aturumie. Utakuta Mkristo kwa kuroga hayupo, kwa kuiba hayupo, yaani kwa kufanya kile kitu ambacho kinafanyisha na dhambi hayupo, lakini anajua mema ambaye atende kazi. Ni dhambi, mnajidanganya. Mnakaa hivyo kwa nini? Na tunajua wema. Kwa tukikaa hivi na tunajua wema ni nini, tunajibebesha mzigo wa dhambi. Mtu kama ana usafiri kwa kwenda mtu kama ana usafiri, ikifika siku ya sita huduma ya maombi iko hapa. Jumapili huwa namshukuru sana mama yake ya mnyonge, maana yeye anakuwa na utayari mkubwa sana. Mama, Mungu akubariki sana. Ikifika Jumapili na zinawaka saa 1, saa 2, azipitisha kio saa apeleka sauti mgrupe nahitaji usafiri. Sasa najiuliza anakuwa kana lala au kwa kina lala? Lakini ikija kwenye mrada namkuta amefika nyuma. Na vijana tuko na magari. Na tunajua wema ni kumchukua mtu kuja naye hapa kanisani. Kwa hiyo tukwe tunakwepa mizigo ya dhambi. Tukwe tunakwepa mizigo ya dhambi. Ni vibaya sana, ni vitu vya aibu, havitupendezi. Ile kuyajia mema afu na uyatendee kazi ni vibaya sana. Kwa hiyo tuwe na kawaida kumwomba Mungu kwa kile ambacho tutakiona, kwa kile ambacho tutakuwa tunakifanya, tukifanye kwa mapenzi ya Mungu ndo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa kupata nafasi ya kutoa neno. Hilo ni neno fupi tu, na kuhubiri sio kulazimisha maneno, hapana. Ndio mengine atoke ambayo yajui, hapana. Kuhubiri ni kidogo tu ambacho mtu anaweza akatoka hapa akakwenda kuhadithia hapo, nimehubiriwa hivi, niache hivi, niache hivi. Tumesema jambo la kwanza tuache ujinga. Ujinga ni sababu ambayo itafanya watu wapotee. Tukasema jambo la pili tuache upumbavu. Upumbavu ni hivyo hivyo matendo ambayo tunayafanya ambayo hayapendezi, yanatupatia jina la upumbavu. Na tukasema jambo la tatu, ile kujua mema afu uyatende kazi. Mkristo kama Mkristo ni dhambi kubwa. Hiyo dhambi tutaiungama kwa nani? Yaani wewe utafika mbinguni sawa? Lakini Mungu akiwa na kuoji, wewe haukuwa na tatizo. Lakini ulikuwa unajua mema wewe. Mungu atubariki. Tuwe na kawaida kumwomba Mungu, na kwa yote yale atatusaidia. Na Bwana atubariki. Amena.